Na kinachofaa kipi? Kile alichosema Mungu na mtume wake. Kwa hivyo ilmu, alilmu qala Allahu qala rasuluhu, Mungu kasema hivi, mtume kasema hivi, hizo ndio hoja.
Wama arsalna min qablika illa rijala nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tulisema yale mambo tuliyosema mara nyingi hatuwasemi tena, lakini imetupasa tuseme tena kwa sababu mambo makubwa yamehusu itikadi. Ikiharibika itikadi, bwana wewe umeharibika Uislamu wako. Habari ya hii kila siku bashara laka bashari, bashara laka bashari. Hao wanaosema ima hawajui au wanataka masudi kuharibu itikadi ya Kiislamu, ima hawajui wanasema nini bwana, ndio ndipo ilivyoelekea. Au wanataka maksudi kugeuza itikadi ambayo itikadi itikadi ukafiri, sio mambo ya hukumu, fiski tu. Namna tulivyoamrishwa katika Qur'ani kuamini mitume, tuamrishwa tuamini kuwa binadamu hawana chembe ya uungu, kinyume cha Manasara wakasema Nabii Isa na uungu, ima mwanawe au mshirika wake au uungu umeteremka kwake. Na mtume aliyekataza haya la tuturuni, msipindukie mipaka katika kunisifu, kama atrati nasara Isa, kama walivyopindukia mipaka manasara kumsifu Nabii Isa mpaka wakamfikisha mtoto wa Mungu. Mwingine wakasema thalithu thalatha, yeye ni mmoja katika hao watatu. Mwingine sema na uungu ndani yake. Walakin qulu Abdullah wa rasuluhu, bas semeni yeye mtumwa wa Mungu na mjumbe wake. Sasa hao kariri bashara laka bashari, baki wanamtoa mtume katika binadamu Mungu. Nasema tena kwa sababu gani? Nisikilize vizuri ninavyosema. Utaona wanamtoa katika ubinadamu wanampeleka kwenye uungu, sio kwenye umalaika wala nini. Haya, twende. Kwa nini Mungu akakariri kila wakati? Kuogopa hayo yaliyotokea kwa Manasara na kwa wengine. Wakala Uzair ibn Allah, katika mitume pia walikuwa wakasema mtoto wa Mungu na hivi na hivi na hivi. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Akaambia wama arsalna min qablika, hatukupeleka sisi kabla yako wewe, ila rijala, ila binadamu, wanaume binadamu, nuhi ilaihim, basi tunapelekea wahi. Fasalu ahla dhikri, waulizeni wasojua ikiwa hamjui. In kuntum la ta'lamun. Sura Nahli aya 43. Akakariri tena Mungu haya haya katika sura ya 7 ya Anbiya. Wama arsalna qablaka, kula arsalna min qablika, kama tumetafanuni Mungu anageuza hivi, qablaka na min qablika maana moja. Wama arsalna qablaka, hatukupeleka kabla yako vile vile, ila rijala, ila binadamu, nuhi ilaihim, tunapeleka wahi tu, sio wenzetu wala nini. Vile vile fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, iko nyio jinga hamjui, ulizeni wanajua. Na ndio dawa ya ujinga kuuliza, lakini hawataki kupona sini, wanataka waendelee na kifua kikuu chao mpaka kiwamalize. Ndio sini. Akakariri kumwambia Mtume, kwambie watu mimi si Mungu. Walipomwambia lan nu'mina laka, hatutakuamini wewe, hatta tufajjira lana al-ardha yanbu'a, mpaka utufanyie mito, mpaka utufanyie nini, mpaka utufanyie nini, mpaka ufanye nini. Akaambiwa kul subhana rabbi, waambie subhana rabbi, mimi namtakasa Mola wangu kuwa ana ushirika na mimi, wana ushirika naye. Nafanya matata hizi, nasema kwa sauti kubwa pengine.
Akamamrisha mtume ambainishie watu kwa mimi si Mungu, sina uungu, mimi binadamu tu. Walimwambia lan nu'mina laka, hatutakuamini hatta tafjura lana min ardi yanbu'a, mpaka utuchimbulie katika ardhi yetu hii chemchemu, fanye hivi, fanye kama tulivyosikia, angusha mbingu, fanya nini, fanya nini. Mungu akamwambia qul, waambie subhana rabbi, mimi namtakasa Mola wangu kwa nina ushirika naye, sina ushirika naye, mimi mtumwa wake. Hal kuntu illa bashara rasula, nimekuwa zaidi mimi ila binadamu tu, mimi binadamu tu, naye wazaka hayo mambo ya Mungu imekwisha yote. Wanakataliwa si waungu, si waungu, sio kama walivyotakidi Mayahudi kwa Uzairi, sio kama walivyotakidi Manasara kwa Isa. Akaambiwa tena karibu, qul, mwambie innama ana basharu, ni binadamu, mithlu, kama nyinyi, si Mungu, sina uungu. Sura Kahfi aya 110. Ikazidi kukaririwa tena Subhani Fussilat aya 6, qul, mwambie tena innama ana basharu, tena mithlukum, mimi binadamu kama nyinyi, mimi si Mungu, sina sehemu ya uungu, sina chochote katika uungu. Yuha ilayya, mimi napewa wahi, annama ilahukum ilahu wahidu, mola wenu ni mmoja tu, sisi mitume binadamu tu. Mara mbili sasa, basharu mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katika Kahfi, katika Fussilat vile vile yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, Mungu ni mmoja tu peke yake, hana sehemu kwa vipande vyake vimekwenda huku, vimekwenda huku, vimekwenda huku. Usikie mitume wengine vile vile wanaambiwa waseme hivi kwambia watu, qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum, hatukuwa sisi ila ni binadamu kama nyinyi, sio tumeleta miujiza hii, miujiza hii, miujiza hii, kwa sisi tuna uungu, hatuna uungu, yote Mungu anaokatalia uungu, na hawa wanampa uungu. Sasa mtume kama manasara na mtume kayajua, akasema la tutruni, msipinduke mipaka katika kunisifu kama atrati nasara Isa, kama walipopindukia mipaka manasara kwa Nabii Isa, wakamfikisha mtoto wa Mungu, wakamfikisha mmoja katika waungu watatu, wakamfikisha na sehemu ya Mungu. Ndio hayo neno kariri wa sasa, anasogeza vyote hakoshi, yani sasa anafanywa Mungu tena. Haya basi, hao wanaosema mtume basharu, binadamu, lakini la kalbashar, kama binadamu mwingine, huyu ana uungu huyu, ndio muradi. Tumepata wapi muradi huo? Kwa maneno yao wenyewe, sio wametia kwa mchezo, ile wametia maharibu kwa makusudi kuharibu dini. Na hawa ndivyo wanavyoitakidi hao wenye tasawuf, hawa wanaofuata Muhyiddin Arabi na huyu Hibshi katika wenye tasawufu wanaomfuata Muhyiddin Arabi kwa kila kitu kina Mungu, mpaka Mungu nani Mungu, walitoa itihadi na hululi, kwa Mungu amechanganyika na viumbe vyake. Sasa na wengine hululi, kwa Mungu anateremka kwa baadhi ya viumbe vyake, kama hilo mtakidi hapa. Ndio hao sasa mtakidi Nabii Muhammad na wao masharifu wapate kuitakidi vile vile kwa Bwana Mungu, kama mzee Aga aliporithiwa na mzee Karimu na Karimu akarithiwa na nani na Mungu huko Mungu unakwenda tu. Haya yote utafuta masharifu kwa Hadhramaut kujipa madaraja makubwa mpaka sasa wanaitakidi itikadi Muhyiddin Arabi, ambayo Al-Haddadi, bwana mkubwa wa Al-Haddadi alijua habari hiyo, akapiga kelele kwa visisomwe vitabu vya Muhyiddin Arabi vinasoma Hadhramaut, vitabu hatari vinatoa watu katika Uislamu, katika sahifa hidashara kiitwa Risalatu Muawana, ambayo Said Ahmed Badawi alipokuja Unguja alisomesha kitabu hiki, alisomesha ili kuzindua watu mambo haya. Si na leo ndio alitiwa nguvu bwana, wanamfuata Muhyiddin Arabi ambao madhehebu yao wanaitwa Ittihadi wal Hululi, Ittihadi wal Hululi, kwa Mungu alichanganyika na viumbe vyake. Fungua kitabu cha Al-Haddad, wal Haddad mwenye Rad al-Haddad, sahifa idashara Risalatu Muawana wal Mudahara. Basi vile anaosema Mungu aseme hivi, hawa mitume Halafu mtu ajeseme basharu la kalbashar, binadamu kweli, lakini si kama binadamu, si kama binadamu. Wewe unamwona kasiba anasema hivi eh? Au ana haki kusema hivi, au yeye ndio mkweli kuliko Mungu? Nani mkweli? Mungu asema binadamu. Isitoshe mithlukum, kama nyinyi. Wewe mkanushe Mungu, mwambie wewe Mungu muongo. Bashar binadamu kweli, lakini kama binadamu mwingine. Mfahamu ndio hii kepesi kusema mtu inma basharun, inma ana basharun mithlukum, binadamu tena kama nyinyi. Na mitume wengine vile vile. Qala rusulu inna hanu illa basharun mithlukum, yote kuikimbiza kuitakidiwa uungu kama alivyotakidiwa kina Uzeri na kina mitume wengine. Leo hawa wameshikana kukariri haya haya ili kuwaridhisha watu, wao watoe katika madhehebu zao za haki wapeleke katika hao batinia, watu batinia. Uislamu matani ndani mwingine nje, Uislamu wa uongo wanaitakidi watu wao wa uongo, watu batinia wanaitwa. Basi sisi tunazindua watu kwa ajili kuona hii itikadi ya hatari tu, tuna haja hata mtu asema na wataka, lakini itikadi ndio kitu kikubwa bana. Una bitakidi mtume sasa na uungu kama wanavyoitakidi manasara na nani na nani. Mungu aseme bashar, huyu binadamu, mithlukum, kama nyinyi. Wewe useme bashar, binadamu, lakini kama binadamu sisi hatuna uungu, huyu ana uungu huyu. Kama yale aliyosema kwa Abu Dharr alimuuliza Mtume kitu gani cha mwanzo kilichoumbwa, akasema inna Allaha khalaqa nura nabiyika qabla al-ashyai min nuri, kama hivi Mungu ameumba nuru ya mtume wako mbele yake katika nuru yake. Unaona nuru ya Mungu, nuru ya mtume huyu tu, huyo huyo ndio hizo kufanya mtume ana uungu. Fahamu bwana, wakamuumba katika nuru yake mwenyewe Mungu, amekuwa yeye ana sehemu ya uungu. Mfahamu bwana, ndio huyu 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 anosema kwenye mauli yake nini, Bashar anasema katika mauli yake yale yale, akasema kwa mtume ameumbwa khalaqa nura nabika min nurihi, katika nuru yake mwenyewe Mungu, hiyo nuru yake mwenyewe hiyo, basi umo katika mtume vile vile amekuwa mtume ni Mungu vile vile huyu. Na hiyo ndio kama nilivyosema ni itikadi batini wanaitwa, na baadhi ya wenye tasawufi ndio wanaitakidi hivi, na mkubwa wao huyo Muhiddin Arabi huitwa Litihadi Hululi. Ulama wa Hadhramaut wengine wakubwa walipohisi mambo haya yanaingia Hadhramaut bwana, wakapiga kelele. Mmoja huyo Hadadi, bwana mkubwa mwenye Hadadi, na imo katika kitabu chake akakuwa usivisome kitabu Muhiddin kapta kwenye lake some mimi nitasoma, yeye anasema, lakini sipati zile itikadi zake, nitapata ile ninayofahamu. Usipate, utababaika tu, utapata mwisho wake. Kwa majina yake akamtaja kina nani kina nani hao tasawufi hao wako wenye tasawufi hawa walitoka leo mabaniani manani manani manani, wametiwa leo baniani na nini katika dini ya Mungu. Huyo Haddad katika kitabu chake. Ndio maana tukashughulika kusema kwa sababu kile kipale karibu hayo kwa hayo hayo kwa hayo. Wengi wanajisemea msikiti hatabua anasema nini bwana, wanatambua bwana nini siri yake, hata chochote. Wengine wanajua. Basi hivyo kwa hivi kwa anamdaia mtume sehemu ya Mungu kama alikuwa mdaia katika maneno yake huyu huyu kwenye maulidi yake hayo hayo, akasema kwa mtume, akasema uongo. Kwa mtume aliulizwa na Abu Dharri, ayu shay'in khalaqa qabla al-shay'i, kama hivi qala awwalu ma khalaqa Allahu nura nabika min nurihi, cha mwanzo alikiumba Mungu ni nuru ya mtume wako, yani katika ile ile nuru yake mwenye nafsi ya nuru ya Mungu humo ndo katoka Mungu. Usiitikie, ziba mashikio, ondoka katika maneno haya. Umefahamu bwana? Na mtume kajua akakataza tangu mbele, la tukuruni na yote kupinduka mipaka kumpeka mtume hivi mtume hivi mpaka sasa wakamtoa katika binadamu wakampitisha kwenye uungu. Ndio sababu ya haya kuitwa madhhabu hululi wal ittihadi. Na mkubwa huyu Muhiddin al-Arabi kwa kuna Ibn al-Arabi na Muhiddin al-Arabi. Ibn al-Arabi ndio mwanachuoni mkubwa wa hadithi mbele, huyo alikuwa sasa kamsumia Halafu kuna Ibn Arabi hana alif na lam, ndio huyo mtasawufi huyo alipoteza kila kitu watu na anatakidiwa na kitu gani? Ana Qur'ani yake kafasiri uongo, kafanya hivi kafanya hivi, batinia batinia, Muhyiddin Arabi. Basi hawa ndio wanafuata haya. Ndio maana tukashughulika kwa kariri na kwa kataza, na wao kashughulika kwa sema basi. Na nyingine katika hayo hayo ya kumpeleka Nabii Muhammad daraja pesa isiyojulikana vipi, wakaja akasema choo cha Nabii Muhammad halali, kinaliwa kinafanywa nini? Hawa watu wanatafuta maksudi moto kwa nguvu. Kwa nini asojua mambo ya dini akajitia kusema ya dini? Kwa nini hawajifanyi madaktari wakafanya toporesha wakawaua wakatoa jela wakawawa vile vile? Nilikuwa najua mtu hatuwaua hapa, mkiharibu dini yake. Hakuna mtu kusimama kwa dai kumdaia mtu, kwa nini umeharibu dini yangu? Lakini ukimua mtu ujipa udaktari usiokuwa nao, ukafanya operation wewe hujui, tafungwa tu uwawe vile vile. Ingekuwa na haya yanapita, usingethubutu kusema. Watu wajinga, kwa nini unasema kitu sikijua bwana? Haya, tusikite. Mtu akisema lakini nimeona katika kitabu, kama tulivyosema, si kila kitabu ni kitabu tu. Sio tumjue mchungaji nani, mtu anategemewa wala hategemewi, namna hiyo.